Dodoma.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa serikali imedhamiria kwa dhati kuboresha huduma za jamii zikiwemo elimu, maji, afya na miundombinu ya kiuchumi. Hivyo wananchi hawana budi kuunga mkono juhudi hizo kwa kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na rai hiyo, Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa ili taifa liweze kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, Watanzania wanapaswa kuwasemesha watoto bila ubaguzi wowote, hasa watoto wa kike, badala ya kufanya kitega uchumi cha familia. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia ripoti ifuatayo.
Kila mmoja katika kijiji akiwajibika na kila mmoja katika taifa akiwajibika, ndivyo ambavyo kama taifa tutaonekana tunawajibika na ndivyo ambavyo kama taifa tunaweza tukapata maendeleo. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kipenzi kwa dhati, kwa matendo, kwa kufanya kazi kwa bidii. Ningependa kuwasisitiza sana, tunapofanya kazi tutangulize uzalendo mbele. Wazazi ambao wanakuwa na tamaa wakati mwingine, ndugu zangu, tusiwatumie watoto wa kike kama kitega uchumi. Tunataka kuwaozesha mapema, tuwaache wasome kwanza.
Akizungumzia kuhusu swala la amani na utulivu, Profesa Joyce Ndalichako amewataka Watanzania kutokuwapa nafasi watu wanaotaka kuligawa taifa kwa misingi ya udini na ukabila.
Sasa sisi Watanzania tumekuwa kisiwa cha amani, tumekuwa ni watu ambao tumekuwa na uzoefu wa kuwa kimbilio. Mambo yakiharibika kwingine, wanaona Tanzania ndio sehemu ya kukimbilia. Lakini sasa hivi kumekuwa na mtindo wa baadhi ya watu kutaka kuigawa taifa hili, na wanatumia nguvu kubwa sana kuligawa taifa hili kwa sababu mbalimbali tu. Wanataka kuligawa taifa letu kwa sababu za udini, wanataka kuligawa taifa letu kwa sababu ya ukabila, wanataka kuligawa kwa sababu ya vyama vya siasa. Ndugu zangu, tusikubali kuwapa nafasi hiyo, kwa sababu taifa hili likisha katika vipande, basi inakuwa ni vigumu sana kufanya mambo ya maendeleo.
Akiwa wilayani Kakonko, Profesa Joyce Ndalichako ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri ya CCM mkoa wa Kigoma, pamoja na kufanya kazi mbalimbali za maendeleo, ameshiriki katika ujenzi wa jengo la ofisi la CCM wilaya ya Kakonko na kufungua jengo la biashara katika kijiji cha Kasanda, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Na mimi kama mwanachama mwenzenu nitawaunga mkono kwa kuanzia nitawapa mabati 100 kwa sababu nadhani
Kuendelea kupanga kuna tusababishia changamoto nyingi ambazo hakiwezi kukuletea heshima na tija katika chama chetu cha Mapinduzi.
Miaka 40 ya Chama cha Mapinduzi, tuendeleze umoja na mshikamano katika chama chetu, tuendeleze amani, lakini pia kwa vile ni mwaka wa uchaguzi wa chama na jumuiya, tuchague viongozi bora na si bora viongozi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.